Cousin.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big
Big Chawa.
Cousin. TGG. Breaking news, sauti ya Wema. Kama mimi sija kuisikia kwenye simu kwa kweli, kama Big Chawa, ingawa mtoto akishua, tucheck tu hapa. Kwanza Wema ana namba nyingi. Ukiona namba ambayo anayo Martin, sio namba ambayo unayo Chawa kawaida tu wewe mdananda, Chawa kawaida tu wa kinyonge. Tindindi, naita. Tusikie sauti. Fanya kama una mind hivi ili aombe nani msamaha.
Hawezi.
Bonyeza nyota kisha tisa. Wasani, wasani.
Wewe hapo nani wewe?
Nyapa sunshine.
Kwa nini mzuri mzuri?
Bwana.
Niko nafanya interview hapo alafu nimeambiwa mpigie simu Wema tusikie sauti yake. Da, nikasema I hope haushoot, yani I hope uko free.
Dawema. Dawema.
Hi. Yes.
Say cousin.
Nani kazi?
Cousin.
Kazi.
Usintag.
Mambo mzima?
Mzima kabisa, ujambo, uko poa?
Mimi niko poa, alhamdulillah.
Bwana si
What a voice!
bwana si nikaitwa kameneja, nikaambia mimi sipendi kuitwa kameneja na watu wengine, akiitaga Wema mwenyewe ndo inakuwa realistic zaidi. Hizo nyingine zinaonekanaga fake.
Yes, my kaka manager.
You see, unasikia ngoma hiyo?
What a voice! Really? Like seriously?
Maybe. Really? Ama lili? Kuna
You kidding me? Dawema,
Abe,
Big Chawa anakupenda bure.
jamani, Bichana mimi nampenda jamani, nampenda sana sana sana.
Dawema, lakini kila nikikupigia simu pokei simu zangu za Big Chawa.
Sasa itakuwa tu sijui namba, kwa sababu mara nyingi kama sijakusave siwezi pokea simu, kwa sababu kuna watu wengine bwana huko wanakwamba wanaweza kukuharibia siku kabisa yani. So kazi
Usintag.
mbona nisikutaji?
What a what? Sasa Wema, nilipenda post ya kaka Martin akasema unamuudhi, anakukaushia, anakuambia usintag, anakublock, lakini ukimpigia simu ukisema samani, what a voice, anakusamehe.
Abe. I know. He is my, yani
Unampenda
vibaya mno.
kama unavyonipenda Big Chawa.
Do.
Yani, hapana, no.
Mbu? Mbu?
Sasa mbu ni nini? Ni tag basi. Mbu ni nini Dawema?
Mbona nikutag?
Ni tag, mbu ni nini?
Mwambie wa Sunshine akutag. Mwambie hapo akutag.
Ah.
Mbu?
Mbu, what?
Mwambie akupe kodi hiyo.
Nipe basi subtitle. I need subtitle. What is mbu?
Mbona title?
Tuko hewani, hatuwezi tukatoa subtitle, tutaumbuka siku moja.
Sasa Dawema,
Abe.
mimi nakujua yani wewe ndo timu ya mjini, yani kwanza wewe ndo mvimbaji, yani kwanza wewe ndo makopakopa yanakuja kwako afa yarudi kwa watu, umeelewa? Sasa Dawema,
Nani kasema hivyo kwanza? Mbona mimi ni mtu wa watu sana, mimi napenda sana watu.
yani hiyo unapenda, unawapenda, lakini sasa wewe najua kabisa Dawema, umesikia? Ili nipate watoto fulani, unajua Big Chawa anapenda babies. Naomba uniposti tu leo jioni.
Nikuposti. Ngoja nitakufikiria. Ongea na Sunshine hapo alafu atanipa feedback.
Naomba kwa kumalizia niimbie chorus yoyote afu nitachana mistari. Ngoma fulani hivi ya mapenzi. Chorus yoyote ile niimbie afu nitachana, twende.
Jamani. Mimi kuimba siwezi mwenzangu. Kila nikijaribisha naona vinaguma.
Mbona ile na Aitham ile Playboy umesound vizuri.
Siwezi. Sitaki.
Imba kwanza Big Chawa nitachana, imba Wema.
Wewe sitaki, wewe kwani umeshawahi kunisikia mimi naongea chochote kuhusu kuimba? Mimi nafanyaga tu kwa fun, alafu watu wanajifanyia vitu vya ajabu. Wananisaliti.
Martin. Bwana, you made my day.
Kwa nini?
Umetisha sana we jamaa. Wewe! Wewe!
Ilikuwa bahati yako tu bwana.
Really? Like seriously?
Yes, nakwambia anakuwaga on set. Yaani kama saizi hapa umembahatisha. Alafu nilikuwa najua sasa atapotea hewani lakini amekuheshimu Big Chawa.
Wewe, wewe Martin, wewe. Nimeamini kweli akili sio nywele. Kwa sababu Martin ana kipilipili lakini very smart. Uongo Martin?
Yes, I understand.
Una kipilipili lakini very smart.
Yes, I understand. Si ndio binadamu tulivyo. Ukiwa na muonekano mzuri huwezi kuwa na akili. Ukiwa na muonekano wa kawaida kama mimi ndio unaweza kupata akili.
What? Martin yuko smart sana. Lakini sasa Martin, moja ya vitu ambavyo alinitag Machawa akaniambia there was a day ambayo Wema alikuwa invited na amepewa endorsement, bonge ya dili, bonge la muamala, TTTT imethibitishwa, millions of money, dili la hela, dili la nywele kuzi promote. Alafu mwisho wa siku amefanya appearance kwenye event yao, jamaa akavaa nywele zenye brand nyingine tofauti na wale jamaa waliompa dili. Kwanza kabisa toa tamko rasmi, ni kweli au si kweli?
People, they created that story. Yes.
Ushawahi kuisikia?
Yes, nishawahi kuisikia.
Mimi nikafikiria nikasema hivi kabisa Martin Kadinda's manager aliruhusu mpaka anaondoka.
Na I'll tell you kitu kimoja. Wema aliitwa kufanya special appearance ya kuzungumza na wadau wa nywele. Hakupewa ile endorsement ya kwenda kuuza nywele kichwani kwake. Kuna tofauti. Wema, tunakuomba vile ulivyo, nusu saa yako uje kwa this amount of money. Hakukuomba Yes, kuna tofauti ya special appearance na kuna tofauti ya ukishakuwa amekuendorse kama balozi wao.
Nusu saa?
Ukishakuwa umekuwa balozi lazima utaanza kupitia, uanza kuzijua product zao, ufanye hivi na hivi. Lakini aliombwa kwamba Wema, tunafanya big workshop ya wadau wetu wa mitindo ambao wanatumia nywele zetu kwenye saluni zao. Please, for this amount of money can you come? Then akanegotiate kwa price yake, then wakaibirisha budget.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.